Peace energy people. Je, ulimwengu ndio una matatizo ama sisi katika fikra zetu ndio wenye matatizo? Mimi nafikiri ni swali ambalo linahitaji ufahamu mpana kuliongelea, lakini nitazungumza kuhusu sisi akili zetu ndizo zinazokimbia na kutangatanga na kuhangaika na kuyumbayumba kwenda kuufuata ulimwengu. Unaonaje ukichukua muda hata wa dakika 5 kuweza kuikumbatia akili yako ama kuizuia akili yako ama kukaa na akili yako tu ili isikimbie kwenda kwenye ulimwengu, kwa sababu ulimwengu huu unaendelea kuumbwa kila sekunde, unaendelea kutengenezwa, unaendelea kuboreshwa zaidi, kuimarishwa zaidi, unaendelea kurekebishwa zaidi huu ulimwengu kila sekunde, kila dakika, kila saa, kila wiki, kila mwezi, kila mwaka, na ndiyo tunaita maendeleo. Kwa hiyo mimi naamini kwamba ambacho tunatakiwa tukifanye ni kuifanya akili yetu itulie, isiwe na tamaha ya ulimwengu unaoumbwa kila sekunde, isiwe na matamanio ya kukimbilia ulimwengu ambao unaendelea kubadilika kila sekunde, kwa sababu ulimwengu hauna shida. Yaani mambo unayoona yanaendelea katika ulimwengu hayana shida, kwa sababu akili hii ndiyo inayoendelea kuyaumba. Yaani akili yako na akili yangu na akili ya mwingine zinaendelea kuumba huu ulimwengu. Kila unachokiona kinaendelea kuumbwa na akili yako na akili yangu na akili ya mtu mwingine. Kwa hiyo ulimwengu upo katika mwendelezo, mbadiliko, evolution. Kila kitu kinabadilika, everything is changing, iko kwenye constant change, kwa sababu kila kitu kipo kwenye mawimbi ya mbadiliko au mitetemo ya kuwa kitu fulani. Ila ni hatari sana, kwa sababu mawazo yetu mitetemo yake inazidi mitetemo ya vitu vyote vinavyoendelea duniani. Yaani mind zetu au mawazo yetu, fikra zetu, mitetemo yake, vibrations za mind zetu zina spidi sana, zina nguvu sana kushinda vibration za vitu vyote ambavyo mind imeumba. Kwa mfano, kwa sekunde tu unaweza ukawaza uko Mwanza, unaweza ukawaza uko Marekani, ama kwa sekunde kadhaa unaweza ukawaza tu upo kwenye ndege ama unaendesha gari ama upo sehemu na unafanya vitu kwa sekunde kadhaa tu. Kwa hiyo mawazo yetu mawimbi yake ni makubwa sana kuzidi vitu vyote ambavyo unaona mawazo yetu au mawazo yako au mawazo ya mwingine yameumba. Kwa hiyo uruhusu ulimwengu uendelee kuumbwa, uruhusu ulimwengu uendelee kuvibrate kwenye hali ya mbadiliko na kuja kuwa vile ambavyo mawazo yetu yanaendelea kutamani ulimwengu uwe. Lakini ni muhimu kuweza kuishikilia akili yetu, kuiweka katika utulivu akili yetu. Yaani muhimu sana kuchukua dakika 5 ama 10 ama 15 kwa siku katika harakati za kuirudisha akili yako, uweze kuimiliki akili yako, kwa sababu akili hii ama haya mawazo mfano wake ni kama mtoto mtundu. Kila wakati anakimbia kwa jirani, anakimbia mlango ule, anagonga huku, anavunja vitu vile, anaharibu kule, alafu unaletewa kesi. Yaani akili zetu zinavyoruka kwenda kwenye ulimwengu kuhusu vitu mbalimbali vya ulimwengu na vya maisha yetu binafsi, tunachokipata sisi ni madhara, ni kesi katika afya yetu ya akili, katika afya yetu ya hisia, katika afya yetu ya mwili na katika mazingira yetu. Akili hii ama haya mawazo ni mfano wa nyani aliyelewa ama nyani kwenye miti alafu ni mlevi, anaruka kwenye tawi hili, anaruka huku, anaruka kule, anaanguka huku, anajipiga kule, anapiga kelele hizi, anaongea hivi. Kinachotokea ni maumivu yule nyani anayapata, madhara anasababisha, mateso yanamtokea na kukosa amani na utulivu. Ndicho kinachotutokea kwetu sisi tukishindwa kuirudisha akili katika utulivu, tukairudisha kutoka kwenye vitu ambavyo imeenda imeshikilia ile akili. Kwa mawazo yako yanaenda yanashikilia ulimwengu, mawazo yako yanaenda yanashikilia malengo ya maisha, mawazo muda wote yameshikilia mipango, mawazo muda wote yameshikilia vitu vya kufanya, things to do. Mawazo muda wote yameshikilia mikakati, strategies za jinsi ya kuishi, jinsi ya kuwa, jinsi ya kuvaa, jinsi ya kula, nini cha kula, wapi pa kwenda, nini cha kuendesha. Mawazo yetu muda wote yameshikilia, yameng'ang'ana, yanagombana na ulimwengu. Na kinachotutokea sisi kama matokeo ya hiyo kushikilia ni kukosa utulivu, kukosa maisha yenye utulivu, kukosa maisha yenye amani, kukosa maisha yenye furaha, maisha yenye upendo, kukosa maisha yenye nuru na baraka, kwa sababu akili iko kwenye vita kila wakati, akili ipo kwenye mbio kila wakati, na matokeo yake ni nafsi zetu kulipa ama kuvunjika ama kutaabika ama kuteseka. Nafsi zetu zinateseka, nafsi zetu zinaumia, nafsi zetu zipo kwenye mateso na maumivu makubwa, kwa sababu tumeshindwa kutoa yale makucha ya mawazo yetu kwenye ulimwengu. Tumeshindwa kutoa yale makucha ya mawazo yetu kwenye shughuli za kila siku. Tumeshindwa kuikomboa akili yetu iache kung'ang'ana na mipango ya kila siku. Kwa ni muhimu sana kufanya utulivu wa mawazo, utulivu wa fikra. Irudishe akili hapa, irudishe akili hapo ulipokaa. Hisi hisia za mwili wako, Hisi uwepo wa viungo vyako, mifupa yako. Hisi uwepo wa mitetemo mbalimbali katika mwili wako. Jipatie hata dakika 2 tu, hata dakika 3, 5 tu kwa siku, uweze kuona matokeo utakayoanza kuya experience, kuyapata katika maisha yako kutokana na akili yako kuachia yale makucha kwenye ulimwengu hata kwa muda huo mfupi. Meditation, meditation, meditation. Peace.